Lydia!
Abe?
Hii nini?
Mimi sijui.
Nini?
Sijui hata mimi ndo naona hapa sasa hivi.
Yuko wapi Fyongo?
Yupo ndani. Alienda chooni.
Lydia, nini kimetokea?
Mimi sijui.
Mwanangu leo kwa?
Amelala.
Ah, sawa.
Ngoja nimwangalie.
Sikia. Huyo atakuwa yeye ndio anaona, ila anaonaona kusema. Ndio maana akajifanya kama vile. Wewe chukua fagio mke wangu fagia.
Ah, sawa.
Hayupo. Chumbani huko kote hayupo.
Unasemaje? Wewe pale chakula umeniambia mwanangu alikuwa amepumzika.
Ndio alikuwa amelala lakini kote nimemwangalia hayupo.
Huwezi kuiona ikiwa haujapenda. Ngoja uteseke. Value of love. Kwenye kuzinga komborela nilimfanya mjinga, kila nilipobutua yeye mwenzangu alizinga tu. Leo zamu yangu mimi, nihurumie mwenzio, nimejua thamani yako, moyo unaumia, nimeshindwa kuvumilia, kutwa nzima minalia, nimekosa wa kumwambia, narudi nisamee.
I say princess kanitawala jamani. Yaani nimemzoea mpaka naumia. Yaani dakika mbili tu nishachefukwa. Yaani huyu mtoto mimi nampenda sana mpaka nachanganyikiwa. Unajua alinichanganya. Hii, kwa nakimbia huko barabarani, ndo ningemkuta kambeba mtu. Ila kuna kitu nilikiona kilinivuruga kidogo. Siku yangu sikuimaliza vizuri sana. Kuna mtu nimemuona kwa mbali.
Mtu gani huyo mume wangu?
Hata sijui nisemeje. Sijui tu nisikwambie, lakini inanikuta tu, inanilazimisha nikwambie, ni labda pengine itaniweka vizuri. Ni ex wako.
Ex wangu? Utakuwa unaota ndoto za mchana wewe. Kiza aje kufanya nini huku mjini tena mtaani kwetu? Hebu amka katika hizo ndoto mume wangu.
Mimi akili zangu hazikuwahi kunidanganya. Japokuwa nimemuona kwa mbali, amenitupia mgongo hivi, alikuwa anazungumza na simu, lakini ni yeye.
Mpenzi wangu, najua duniani wawili wawili, ila haiwezi kuwa, pia ni ngumu kutokea. Mimi nakupenda wewe, bado nakuhitaji sana wewe mume wangu.
Najua unanipenda, unanipenda sana.
Na hata mimi nakupenda sana. Na ndio maana mimi nafanya kila kitu kwa ajili yako. Lakini akili zangu hazikuwahi kukosea. Japokuwa nimemwona kwa mbali, lakini nina mashaka naye.
Singa, mume wangu, nakupenda sana. Tuachane na hizo stori, tugange yajayo tu mume wangu.
Hebu kanichukulie taulo bwana nikakoge. Unaniloga?
Ah, karibu kijana. Hebu niwekee hapo dumu moja hapo.
Halo Zefa.
Yes, hello.
Ndio.
Je, uko wapi?
Bado niko mtaani.
Basi nilikuwa naomba ukiwa unarudi unichukulie mkate.
Haya basi sawa, haina shida. Sawa. Sawa.
Alafu pia naomba uwahi kurudi please. Amna, naomba tu uwahi kurudi na surprise yako.
Haya basi sawa, haina shida. Sawa.
Haya.
Babu.
Hey.
Basi poa, baadaye kidogo.
Haina shida, haina shida.
Haya.
Niambie.
Sasa nikaribie nini? Hauna hata juisi, hamna maji, hamna chai.
Vyote vipo vimepikwa. Vinakusubiri wewe tu uoge, ule, mambo mengine yaendelee.
Ah, mimi waga kuoga sio lazima. Kula ndo lazima, sio kuoga.
Leo itabidi uoge.
Ah, sawa, haina shida. Nashukuru nimerudi, nimeitikia wito wako. Simuona nimerudi mapema.
Karibu.
Ila huo mkate wenyewe ambao nimeupata, nipata huo sasa sijui kama unakutosha. Ah. Halo. Ah, ndio nakusikia. Hapana. Eh. Sasa itakuwaje? Sawa. Sawa. Eh. Niko hapa nyumbani ndo nimerudi. Eh. Sawa. Ah, basi sawa. Mtanijulisha itakavyokuwa, haina shida. Ah, baadaye basi nitakucheki. Aya, sawa.
Vipi, nani huyo ambaye unaongea naye? Maana unaonekana uko makini sana.
Ah. Ni mambo tu ya kifamilia nyumbani.
Kuna tatizo?
Ila tayari wameshayasolve, kwa hiyo haina shida.
Sawa.
Basi ngoja nitoke mara moja. Narudi. Nakuja mara moja.
Ah, sawa.
Na furaha baada ya kalikizo kafupi nilipokapata. Sasa naomba wife kalikizo haka ka wiki moja tukatumie vizuri.
Wow. Sawa. Hicho ndio kitu nilikuwa nakisubiria kutoka kwako. Nilikuwa naomba tupeleke basi Serengeti. Maana kila tukikuomba tu unasema uko busy. Ila kwa sababu sasa hivi una likizo, tunaomba tufanye maajabu sote hadi. Twende huko tuka refresh mind. Alafu pia tukienda huko kumbukumbu zote za nyumba mbovu zote zitafutika.
Hiyo ni wewe tu mke wangu, lakini mimi nimependelea kama ningewapeleka beach, kuna ufukweni, kuna bahari, na siku hizi kule kuna miogo, tengenezwa miogo safi na samaki wakubwa wale. Kula pale samaki samaki. Alafu kunywa kunywa maji, soda soda na juice nini, una enjoy pale, una fresh mind, yani pia ni unaweza kusahau matatizo yote.
Unatupanga tu mume wangu. Kwa nini usitupeleke mbugani?
Ni sawa pia kama unataka nikupeleke mbugani, kwa sababu sipendi kupoteza furaha yako. Sasa kwa sipendi kupoteza furaha ya princess wa taifa hili. Ni sawa tu, nipeleke huko unapotaka, lakini kuna simba